Ulikuwa unastahili uwe na pesa.
Tatizo ni msitu.
Ulikuwa unastahili uwe na ndoa.
Tatizo ni msitu.
Ulikuwa unastahili umeolewa.
Tatizo ni msitu.
Watoto walistahili kusoma.
Tatizo ni msitu.
Ungeshajenga nyumba.
Tatizo ni msitu.
Ungekuwa unaendesha gari yako.
Tatizo ni msitu.
Ungekuwa na afya tele.
Tatizo ni msitu.
Ungekuwa unakubalika.
Tatizo ni msitu.
Tatizo ni msitu.
Tatizo ni msitu.
Ruka juu, sema tatizo ni msitu.
Tatizo ni msitu.
Kamata kiuno, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Iwe kitu kae.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Nisomee Zaburi haraka, tukimbie.
Nguruwe wa msituni wana uharibu.
Nguruwe wanafanya nini?
Wa msituni Wana uharibu.
Kila nguruwe aliharibu mzabibu wako.
Yes.
Yes, my prophet.
Huyo nguruwe anaweza kaa ni mjomba wako.
Amen.
Unaona naangalia na sura kama
Fire.
Fire.
hiyo nguruwe inaweza ikawa ni mizimu ya kwenu.
Yes.
Ninapoteketeza misitu, Baba ananiambia nguruwe wala nyoka hawatasalia.
Yes, my prophet. Amen.
Sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Ino mguu mmoja sema shima.
Set man.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Naona watoto wangu mnatoka msituni.
Amen.
Kwa sababu aliyoko msituni haonekani.
Amen.
Mtu yeyote aliyefichwa msituni, Samuel wa kwanza 22:5, haonekani.
Ndiyo.
Haonekani. Sura unayo nzuri lakini pesa zikuoni. Unajua pesa zenyewe zinafuata sura.
Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda.
Akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka Uende mpaka nchi ya Yuda.
Ndipo Daudi akaondoka akaenda zake, Akakaa katika msitu wa Hereth.
Alipoenda huko akafanya nini? Akajificha kwenye msitu.
Amen.
Msitu, biashara yako ikifichwa msituni, hautaonekana kwa wana wateja.
Yes, my prophet. Amen.
Kuna watu nilikuwa na sehemu mmebeba watoto wanne sasa hivi.
Ndio.
Lakini tumbo lako limefichwa wapi?
Msituni.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Umefichwa wapi?
Msituni.
Mwingine hapo alizaa watoto vizuri tu, lakini wamechukua watoto wakawaficha wapi?
Msituni.
Ndio unabaki msitu, yani ni watoto wana, mpaka unashangaa. Na nawafundisha kila siku, uzuri na utamu wa kila mwanamke ni kuona watoto wake wakistawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi akakimbia. Nabii Nathan akamwambia usikae hapa, watakuua.
Oh, yes.
Sehemu ambako hawatakuona ni msituni. Biashara yako ikiwekwa msituni, wateja wataona biashara.
Yes, my prophet. Amen.
Hivi jirani yako anaroga, sijui anaroga.
Fire.
Naongea na ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Haleluya, watoto wa baba.
Amen.
Binti ukiwa msituni, wanaume hawataona sura yako.
Yes.
Lazima msitu uteketezwe. Ndio hebu jitokeze, simama mbele ya watu. Sema bila kuwasikia.
Amen.
Unaona ukivaa shela yako katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyeshangilia utapokea pesa, pesa, pesa.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Baba amenituma na mafuta ya kichwa changu.
Yes, my prophet.
Ameniambia niweze kuteketeza msitu. Ameniambia niweze kuteketeza msitu. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Sijajua kama kuna watu wananielewa. Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu. Nateketeza msitu wa magonjwa. Magonjwa umekuwa msitu kwangu. Roho ya kuachika umekuwa msitu kwangu. Roho ya kukosa pesa, roho ya umaskini. Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila roho iliyokuwa msitu kwangu nateketeza, nateketeza maroho yote ya umaskini, ya ufukara, kosa roho ni msitu, teketea, teketea, kamata moto.
In the name of Jesus.